Nishakutana na maneno kwa siwezi, washanikatisha tamaa wengi kishenzi, nikikata tamaa na maana mbele siendi na siwezi kuwa full nguvu za.
Yes, this is my brother anaitwa T.A.J LUFFA. So in the building tuko pande fulani hivi za mjini. By the way, my brother, mambo vipi?
Oh yeah, kama kawaida.
Uko poa?
Yeah, fresh kabisa mzee baba, Mungu anasaidia, yani tupo good mzee wangu.
Yes, ujue kuna vitu fulani hivi ambavyo nimeviona. Huyo mwanangu kwanza mkali yani.
Yeah, sure, 100%. Mimi ni mkali mzee wangu.
Yani katika watu ambao nishawahi kuwaona ama kwamba kuwa inspired kwamba the way ambavyo wanachana na style ambayo wanaitumia. My brother T.A.J LUFFA, unajua.
Yeah, shukrani sana, shukrani sana.
Mwanangu unatokea wapi?
Okay, mi chata Makambako mzee wangu, Njombe huko ndo napotokea, Makambako Kid. Yeah.
Sasa mbona unatokea Makambako lakini mkali sana?
Amna, kwa sababu ukali waga uchagui sehemu, unajua bro. Ukali yani mtu sehemu yoyote anaweza kawa mkali yani. Au chagui, sio lazima uwe kaskazini labda uwe wapi, hapana. Umeona, natokea Makambako, mimi ni mkali pia na kuna wakali wengine kutoka pande hizo hapo, yeah.
Kwa sababu si naamini kwamba rappers wanatokea sana huku mashariki kama vile Dar es Salaam, Morogoro, kina Stamina, kina Young Lunya, kina Afande Sele, kina Professor J. Kaskazini pia tunaona kwamba kuna watu ambao wanafanya game, right? Tunaona kina Joh Makini, kina Nikki wa Pili, au sio bana? Kina Jinako, Road Easy. Lakini wewe mwanangu umetokea Makambako. Hivi Makambako yani kuna rapper gani kwamba ukiachana na wewe kuna rapper mwingine?
Naweza nikataja, unaweza kumzungumzia bro kama Top Tigwan, pia anatokea Makambako, ni mkali. Umeona, kuna brother mwingine anaitwa Mr Friday, Owen Flow Killer, si ndio? Na wapo wengi sana ma brother ambao wanafanya kutokea pande zile pale. Kina Venture, nikiwataja kwa idadi ni wengi sana, unajua wanaofanya vizuri.
Okay, okay, wewe by the way umekuwa inspired na mtu gani ambaye yani kakuinspire kwamba wewe unachana kiasi hicho yani?
Chana. Okay, mimi namkubali sana Young Killer Msodoki. Si ndio? Yeah, mimi namkubali sana Young Killer Msodoki.
Lunya je, unamuonaje Lunya?
Okay, Lunya ni rapa mkali ila hajani inspire, naweza nikasema hivyo.
Sasa wanasema kwamba hivi mbuzi, unapomzungumzia mbuzi kwamba ni God. Mbuzi anasema kwamba yani kwamba Mungu kambless kampa kipaji, na unajua maana ya mbuzi kwamba ni God great for the time. So yeye anajiita mbuzi, na kwa generation hii mimi nahisi kwamba ndio rapper mkali kwa muda huu, ukiachana way back kina Albert Mangwair, wakina Professor J, kwa generation hii Young Lunya ndio mbuzi. Wewe unaitafsiri vipi kauli ya Young Lunya kuitwa mbuzi?
Okay, mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu yeye amepewa time kubwa sana. Umeona, ndo watu wengi lazima wanamuona kama ndo GOAT. Ila wapo rappers wengine wakali kumshinda hata Young Lunya. Mimi mwenyewe ni mkali, naweza ni mkali kumshinda hata Young Lunya mwenyewe.
Basi nipe verse yako ambayo unahisi kwamba kali kushinda ya Young Lunya, kama unahisi kwamba verse yako maana hii mimi nimeandika ni kwamba Young Lunya mwenyewe anasubiria.
Kiso vest, yani mimi kila kitu ninachokiandika ni kikali.
Haya, kwanza flow, mitindo, labda zile ambavyo una twist kwenye verse, wewe unajiona kweli mkali unamshinda Young Lunya?
Kila kitu yani, kila kitu mimi ni mkali kumzidi Young Lunya.
Aya, okay, Tanzania hapo wanakuangalia sasa hivi kwa sababu watu kwenye comment section hapo watakuja watathibitisha kwamba TJ Pro, nani jina?
Yani J Luffa.
T.A.J LUFFA kwamba ni the best kumshinda Young Lunya. Tupe verse ambayo ita prove beyond the reasonable doubt kwamba wewe ni mkali.
Yeah, natoka chini nenda juu, amini ndo naweza, tunakimbizana muda sitaki kupoteza, natafuta pesa na furaha, nilipotoka ndo balaa, ndo barana, wanapiga zengo nyingi bado niko, Mungu wetu mmoja tu ndo bado yuko, sio simple kuzipata, tafuta dhabu ambapo huko alipo, tafuta dhabu lipo na Mungu Baba aliye juu, niepushe na makuu, napambana sana na wish nifike juu, Mungu Baba aliye juu, niepushe na makuu, napambana sana na wish nifike juu, yeah.
Yeah. Okay, T.A.J LUFFA tumesema kwamba tunamzungumzia Young Lunya, God Mbuzi, msanii ambaye amejitengenezea fan base yake kubwa, ushanielewa? Na kwa kizazi chetu nahisi kwamba ndiye rap ukiachana Country Wizzy ambaye sasa hivi muda wake kama kidogo hivi kama kampisha hivi kamwacha mwanaye ambaye ni Young Lunya anafanya poa sana sasa hivi. Na wewe umesema kwamba unamuona kama Young Killer Msodoki ndio ambaye amekuinspire. Hivi ya Msodoki sasa hivi kama kapotea hivi, unaizungumziaje?
Okay, unajua siamini kama Msodoki eti kapotea kwa sababu kuna vyuma bado anavitoa alafu ni vikali vile vile, unajua.
Ngoma gani mpya ambayo kaiachia sasa hivi ambayo unahisi kwamba ni kali sana?
Heshimu kazi yangu, Ameitoa ni ngoma kali. Alafu hapo nyuma kidogo alitoa album yake pia, umeona. Kwa hiyo siwezi kusema eti kama amepoa sijui nini, hapana, hamna kitu kama hicho. Kila yupo vile vile wa moto, anatoa kazi zake tunazisikia. Wataona kwamba amepotea ni wale watu ambao labda wanakuta sio wafuatiliaji sana wa mziki wa hip hop, umeona. Unakuta ameanza kusikiliza mziki alivyoanza kuwa maarufu Young Lunya labda. Umeona, na zile kule kumcompare labda Young Killer na Young Lunya hapo labda. Umeona, ila Young Killer hajapotea, Young Killer yupo. Yeah.
Okay, right. Kitu kingine ambacho ningependa nikuulize kwamba umeionaje ngoma ya Kendrick Lamar, Not Like Us? Ni ngoma ambayo nahisi kwa dunia sasa hivi Kendrick Lamar ni kama ni msanii bora wa rap kwa muda wetu wa sasa hivi. Je, unamzungumzaje Kendrick na ngoma yake ya Not Like Us, lakini pia issue yake kati yake pamoja na Drake Drizzy?
Great. Okay, unajua Kendrick kitambo sana, ingawa sikuwa namtegea sikio vizuri, kitambo sana ashaanza ameziburuza sana hizi masuala ya kuwa rapa bora, sijui kizazi fulani, kizazi fulani.
Yes, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ameliwini sana na amewini eneo kubwa sana watu kumtegea sikio. Drake pia unajua ni rapa mkubwa sana duniani, si ndio? Kwa hiyo ile diss track ambavyo ilitokea kati yake Kendrick na Drake, pia kuna push fulani hivi ilifanya hata watu ambao walikuwa hawafuatilii hip hop wanafuatilia labda Drake peke yake, akaanza kumtegea sikio huyu nani ambaye amemdisi Drake, na diss yake inaonekana kali sana, imeenda mpaka imevunja rekodi. Umeona? Kwa hiyo ni rapper mkali hivyo, anafanya vizuri sana. Yeah.
Okay, hii beef tumeona kwamba Kendrick Lamar akiwa kamshusha Drake Drizzy by the way, kwa sababu tumeona kwamba katika show za Super Bowl halftime show performance akiwa kafanya poa na kavunja record ya legend wa pop, namzungumzia Michael Jackson, na pia ile thamani yake Kendrick Lamar imekuwa kubwa. Je, unazungumziaje muziki wa rap kama umerudi hivi baada ya Kendrick Lamar kuachia ngoma ya Not Like Us?
Okay, nikizungumzia mziki wa rap kiujumla, mziki wa rap upo, yani mziki wa rap haujawahi kupoa, haujawahi.
Lakini kama watu wamepay attention sana baada ya kuona kwamba ngoma ya Not Like Us imekuja kurudisha tena duniani muziki wa rap.
Ukisema utakuwa hivi, yani mziki wa rap ndio umeanza kupewa attention na baada ya nukta la kiasi, hapana, kwa sababu wapo watu wanafanya vitu sana, umeona. Wapo kina Kanye West, umeona, wapo kina Jay-Z, walifanya vitu vyao kitambo hicho, ila mpaka sasa hivi wapo fresh, umeona. Ukizungumzia hata matajiri wale wasanii wakubwa pale juu, kuna marapa pale Jay-Z, kuna Kanye West na biashara zao wanazozifanya. Kwa hiyo muziki wa rap upo, sema ni ile generation kubadilika. Unajua wakati haukai pale pale, umeona. Sasa hivi kuna wapo watu wanafanya vizuri sana, umeona. Kwa mfano kama kina Lil Baby, kina Lil Durk huko wanafanya poa sana mambele huko, si ndio? Kwa hiyo muziki wa rap upo kila siku na unazidi kufanya vizuri na hauwezi ukapotea muziki wa rap. Wapo wanaofanya vitu vikali, ila issue inakuja nini kwenye kuwategea sikio, kuwasikiliza. Umeona bana, unaweza kukuta rapa fulani ni mkali na rapa wengi wakali. Sasa je, watu adhira inawasikiliza, imewategea sikio kuwasikiliza. Umeona? Yeah, kwa ndio hivyo. Ila kwa sisi ambao tunafuatilia kila siku, rap ipo kwenye level zile zile na inazidi kukua kila siku.